Bwana Yesu asifiwe wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa Nazareti, Mungu wangu nakushukuru. Tazama ni asubuhi nyingine njema, asubuhi ambayo nakuja mbele zako. Acha ukatawale siku ya leo, Mungu wangu, kaiweke mikononi mwako. Una lengo na kusudi na madhabahu haya. Acha ukasimame nasi na kila vikwazo roho za pingamizi ukapate kuondoka, ni katika jina lako Yesu tumeomba hata nikiamini, amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, nataka niwaambie siku ya leo tunataka tujifundishe gharama na vibali vya Roho Mtakatifu ambavyo Bwana ametupa na Bwana ametubebesha ndani ya maisha yetu. Katika maisha ya mwanadamu kuna milango tofauti na milango ambayo tumepewa, milango ambayo tunaishughulikia ndani ya maisha yetu, milango ambayo huwa inatuweka sisi kama wanadamu kuwa huru, na hiyo milango inafanya tunatenda kazi, inafanya Mungu anatufungua na Mungu anatupigania, kwa maana uwezo na mamlaka yote viko mikononi mwako. Kuna mambo machache ambayo tutajifundisha na itatuhimiza kuingia kwenye Biblia. Tunayoyafanya kwa ajili yetu wenyewe tunakufa nayo wenyewe, ila tunayoyafanya kwa ajili ya wengine yanabaki duniani. Kutoa ni bora zaidi ya kupokea, maana katika kutoa kuna baraka Mungu anaziachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie ewe mpendwa ambao unanifuatilia na mahali popote ambao ulipo, enyi washirika wangu hapa kanisani, ya kwamba kila mambo ambayo tunafanya katika maisha yetu, kila mambo ambayo tunatembea nayo katika maisha yetu, yale mambo ambayo unajifanyia mwenyewe, yale wakati unakufa utakufa nayo na utayaacha na utayasikia yako mahali kwingine. Lakini nataka nikwambie, the message that I have today is the message that I want to let you know that anything that we do for ourselves, we gonna die with them. Hallelujah. But yale ambayo tunafanya na ni kwa niaba ya watu wengine, tutayaacha hapa duniani. Na Mungu anasema katika maandiko ya kwamba kutoa ni bora kuliko kupokea. Maanake wakati tunatoa katika maisha, Mungu naye anaachilia na baraka ndani ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. That's why we see in the scripture that God himself akatengeneza na vipawa tofauti tofauti, akaachilia ndani ya maisha ya mwanadamu ndiposa waweze kutumika. Haleluya. Akasema ya kwamba najua hamna uwezo na kununua zile gharama za Roho Mtakatifu, akaachilia bure zile gharama ndani ya wanadamu ndiposa tuzitumie, ndiposa zitusaidie. Haleluya. Na nataka niamini ya kwamba katika maisha yako ya kwamba endapo utaamini kupitia zile gharama ama ile kibali ambapo Roho wa Mungu ameweka ndani yako, nina uhakika ya kwamba lazima maisha yako yatabadilika. Nimekutana na watu wengi sana ambao wamefuata njia ambazo Mungu amenena ndani ya maisha yao na wamesimama na huduma wa Bwana kupitia zile gharama ambazo Mungu amewapa pasipo kutarajia kupokea, bali wanajitoa na kupeana. Mungu amesimama nao na Mungu amewatendea mambo makubwa katika maisha yao. Na nataka nikwambia kwamba tunayafanya kwa ajili yetu wenyewe tunakufa nayo. Ununue gari utakufa nayo. Ununue manguo mazuri ya kupendeza, ujiwekee masifa, ujiwekee sijui na ulinzi. The time itafika ambayo Mungu atakuita utoweke kwenye ulimwengu ambao tunaishi. Maana amesema kwamba siku za mwanadamu ni chache na zimejaa taabu. Unapotengeneza yale ya kukula, unapotengeneza yale ambayo utatembea nayo, nataka nikwambie siku ya mwisho itakapofika, unaenda kuondoka na yale mambo yako ambayo uliyatengeneza yote, na hakuna hata mmoja atakayesimama kwa ajili ya hiyo milango. Lakini nataka nikwambie pia, wakati umeokoka na kuna huduma ambayo unasimama na kuna milango ambayo Mungu amekupa ndani ya maisha yako, tengeneza yale ya rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Make yale ya rohoni, kwa sababu watoto ambao utawazaa, kuna watoto wa rohoni ambao utawazaa, kuna watoto wa kimwili ambao utawazaa pia, na wao kuna wale ambao wataingia katika ufalme wa kiroho, wataurithi yale ambayo umefanya kiroho, na kuna wale ambao watashindania mali ambazo umewachia urithi hapa duniani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kupitia kutoa, Mungu anaachilia na baraka. Najifundisha kutokea kwa Daudi. Daudi akakuwa ni mtu wa kutoa sifa.
Anaenenda mbele za Bwana. He knows how to please God through prayer. He knows how to please God through sacrifice. And God accept mambo ambayo alikuwa anamwambia. Wakati unaenenda kwa Mungu kwa roho na kweli, unamuomba Mungu anasikia. And is there to answer our prayer. Anasema ya kwamba you gonna request anything that you want and I'm gonna give you. Hallelujah. Naye anasema ya kwamba hakuna vile tunaweza tukaomba na tushindwe, maana hapo tunayo imani na tunao ule upendo wa Roho Mtakatifu. Chochote tunachoomba tutapewa. Hallelujah. Wakati ingia kwenye kitabu cha 1 Corinthians chapter 12, the topic for today, gift from the Holy Spirit, gift from the Holy Spirit. And apart from the gift of the Holy Spirit, we are going to look deeper and to describe what kind of the Holy Spirit someone has and what is Holy Spirit. You can say, I have Holy Spirit. I have no problem with that. But you have to express in further way what is Holy Spirit. Na uko naye ufanye nini? Uko na ule Roho wa Bwana umtumie, uko na ule Roho wa Bwana akuongoze, ama uko na ule Roho wa Bwana ili wapige wengine vita? Yule Roho wa Bwana uliye naye atakuongoza katika mazuri. Yule Roho wa Bwana uliye naye ataruhusu utende yale ambayo Mungu amekusudia ndani ya maisha yako, ama ni roho wa namna gani? 1 Corinthians chapter 12. Now concerning what you wrote about the gift from the Holy Spirit, I want you to know the truth about them, my friend. Kulingana na vile wameandika habari za Roho Mtakatifu, nataka sote tuelewe kuhusiana na hiyo habari ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kulingana na habari ambazo zimeandikwa za Roho Mtakatifu, tunataka tuelewe sisi wote zile habari za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Verse number 2 says that you know that while you were still healthy, you were led astray in many ways to the worship of lifeless idol. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba tulikuwa tuna afya, Bwana Yesu apewe sifa, na tulikuwa tunatembea tukipokea yote tulikuwa tunayapata, lakini tulikuwa tunayapata kimwili, maana tulikuwa tunaenda na tunaabudu ile miungu ambaye haina uzima ndani mwake. We were worshiping idols. Bwana Yesu apewe sifa. Na zile vitu ambazo zimetengenezwa na mikono ya mwanadamu, Bwana Yesu apewe sifa, ambazo zilikuwa ziongozwi na Roho Mtakatifu, manake zilikuwa zina uwezo. Hallelujah. As you go in the verse number 3, it says that I want you to know that no one is led by God's Spirit can say, I curse on Jesus. And no one can confess Jesus is Lord without being guided by the Holy Spirit. Hallelujah. Na nataka nikuambie ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akashukiwa na mwanga wa Roho Mtakatifu na hata kusema ya kwamba mimi namlaani Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeyote anayemlaani Yesu Kristo na anaenda kinyume na maagano na maagizo ambayo tumepewa kama watakatifu, lazima ule uchunguze ule roho wa kwake, kwa maana yule roho ambaye amembeba is not the Holy Spirit that comes from God, but is something else na amebeba ndani ya mwili wake. Anajisifu naye akisema za kwamba I have the Holy Spirit, but I want to tell you that right now, huyo sio roho wa Bwana. Maanake roho wa Bwana hawezi akasimama kumpiga vita na kumpinga yule mtumwa aliyetuachia kwa jina la Kristo. Mtu aseme amen na utabarikiwa sana. Haleluya. Na tena akasema ya kwamba there is no one who is going to confess with his own mouth that Jesus is the Son of Almighty God. Jesus is the Savior of our life without being in Holy Spirit. Hallelujah. Nataka nikwambie ya kwamba hakuna yeyote atakayemkubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na yeye ndio kiongozi wa maisha yetu, na yeye ndio yule anayetawala na yule anayeongoza maisha yetu pasipokuwa rohoni. Lazima mtu aongozwe na Roho Mtakatifu. And is going to confess that Jesus is the Son of Almighty God. Hallelujah. Want to let you know that Kule nyumbani unaweza usijue ya kwamba unatembea rohoni, lakini wakati unaanza na kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ni ishara ya kwamba unatembelea rohoni. Hiyo ni ishara ya kwamba kunao mkate ambao ulishaupokea. Hiyo ni ishara ya kwamba kunayo sehemu uliipokea. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna ufunguo na mlango ulifunguliwa. Hiyo ni ishara ya kwamba katika wale watakatifu nao ulio katika wale watakatifu ambao ulipewa nao ni mmoja wao. Katika ule mlango na ile mbingu ambayo ilifunguliwa nao ni mmoja kati yake. Katika ile asubuhi ya baraka na uliipata, kwa maana baraka zote tulizipata katika mwana wa Mungu. Yeye amekufa msalabani ni kwa ajili ya maisha yetu. Yeye ameteseka na kuangamia ni kwa ajili ya maisha yetu. Usipokiri ndani ya maisha yako ya kwamba amefufua maisha yako, utakuwa ya kwamba uko rohoni. Haleluya. Anapoinua kwa ajili ya kumpinga Yesu, anayesimama kwa ajili ya kukataa uwezo wake, anayesimama kwa ajili ya kumkemea. Nataka nikwambie, yule hayuko rohoni. Kunao wanaosema ya kwamba kuja nikakuombee, lakini hatutaenda na jina la Yesu. My friend, my friend and my brother, my sister, mama zangu, mahali mlipo, itabidi umetambua ya kwamba na huyo hayupo rohoni. Haleluya. Huyo atakuwa hayupo rohoni kabisa. Huyo atakuwa hayuko rohoni kabisa. Let me tell you, mstari wa 4. There are different kinds of spiritual gift. Kuna tofauti na kuna aina nyingi za karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. We have many of them. We have many, many, many gifts of the Holy Spirit. Hallelujah. We have many, many, many kinds of spiritual gift that God has given to us. Yaani Yesu akapewa kwa niaba yetu. Hallelujah. Let me tell you one thing, my friend. But same spirit gives them. Bwana Yesu apewe sifa. There are different kind of spiritual gift, but the same spirit give them. Kuna tofauti na aina nyingi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule Roho wa Bwana ambaye ni Roho wa Yesu Kristo ndiyo anayepatiana zote. Yeye ndio yule anayezizaa zile roho zote ambazo zinatuongoza katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 5 nakwambia kwamba there are different ways of serving, but the same Lord is served. Kuna aina nyingi za kuhudumu katika madhabahu, kuna aina nyingi za kufanya kazi katika madhabahu, lakini Mungu yule mmoja ndiyo yule tunayemfanyia kazi. Haleluya. I can serve you through singing, I can serve God through prayer, I can serve God through prophecy, I can serve God through healing, I can serve God through vision, through dream, but we are still serving the only one God. Hallelujah. Maana kuna njia nyingi za kumhudumia huyu Mungu. Kuna njia nyingi ambazo tunaenda kutumia kuhakikisha ya kwamba Mungu anaupokea utukufu wetu, lakini yule Mungu ni yule tu mmoja ambaye tumesimama kwa sababu ya kumwabudu, ambaye tumesimama kwa sababu ya kuwasilisha kazi zetu. Na maandiko yanasema ya kwamba hata isimame nini, bado yeye atasikia yale ambayo tunasema kwa jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 5, wa 6, there are different abilities to perform service, but the same God gives ability to all for their particular service. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna njia nyingi na kuna milango mingi na kuna utofauti kwa kutenda katika malango ya Bwana, kwa kutenda katika ibada ya Bwana, kwa kutenda katika kazi ambazo tunafanya za Bwana. But the same God give us ability. Hallelujah. Tuna ile hamu tofauti ya kutenda katika malango ya Bwana. Kuna zile hamu tofauti za kuhudumu katika malango ya Bwana. But the same God give us the ability. But the same God ndio yule ambaye anaachilia ule mlango. You can have different ability from mine, and I can have different ability from yours. But I want to let you know that the same God give us ability in the same particular service. Ile huduma ambayo inafanya mimi na ile kipaji ambacho nimepewa cha kuhudumu, na wewe kila ambacho umepewa cha kuhudumu, yeye yule Mungu ndiye anapatiana, na mimi nitakitumia hapa na wewe utakitumia kwa, lakini bado tutakuwa tunamsifu yule Say hallelujah. Na wanasema watu wasema haleluya, na kuna wale ambao wasemi. Ni kwa sababu hawaelewi jina haleluya linamaanisha nini. Wakati unasema haleluya and you mean amen, tunauliza iwe hivyo, na unasema iwe hivyo. Bwana Yesu apewe. Let it be done. The will of our Almighty God. God has good wills in our life. As you read the book of Jeremiah, says that I know the plan that I have for you. And the plan that I have for you is not the plan of being demonic. It's not the plan of being ashamed. It's not the plan that you are going to be defeated, but it's the plan of success. It's the plan that someone is going to prosper. It's the plan that someone is going to perish. Hallelujah. And after you are perished, you are going to get the eternal life. That is the plan that God has for our life. There is no way I can tell that you are going to perish, my friend. Let me tell you the truth. God himself says that human being has the heart of flesh. He has no time to quarrel and argue with human being. He says that any human being who was born with a woman, he is going to taste physically death. And I want to tell you, even I myself am going to taste the physically death, no matter what. What I can urge you to do is that make sure in your ways, make sure in your thoughts, make sure in your deeds, you participate and you fulfill your dream through Almighty God. And is going to give you something big and better for yourself. Hallelujah. And as I continue to read the Bible from the book of First Corinthians chapter 12 and we were in verse number 7. The Spirit present is shown in some way in each person for the good of all. Kila Roho wa Bwana anajionyesha katika kila mtu kwa malengo ya kuhudumisha mambo yaliyo mema katika kila mtu. The Spirit of God can be shown in each of every person to do and facilitate good things for each and every one. There is no way you can tell me that you are a Holy Spirit and your deed is going to harm other people. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima Roho wa Bwana ambao umembeba awe na uwezo na mamlaka wa kufurahisha wengine, maana Mungu amesema ya kwamba tuenende katika upendo, na Biblia ikasema ya kwamba asiyejua upendo na amjui Mungu. Na shangaa sisi watumishi wa Bwana, wakati tunahubiri Injili, tunaachilia na upako, tunaponya na wagonjwa, lakini hatupendani, tunapigana vita vya kiroho. Nakwambia kwamba tutakuwa tumjui Mungu. Ishara ya kwamba unamjua Mungu ni upendo. Wakati upendo umekosekana kwenye ndoa yako mama, hapa nataka nikwambia kwamba Roho Bwana hayupo, na tena katika ile nyumba Bwana hayumo. Katika biashara unakosa upendo, hapo Bwana hayupo. Katika safari unakosa upendo, hapo Bwana hayupo. Katika mambo yako unapokuwa na upendo na furaha na ujasiri, nataka nikwambia hapo Bwana anakuongoza. Mungu anapokuwa kwenye safari ya mwanadamu, lazima upendo uwepo na kila kitu. Haijalishi maisha ni magumu kwa namna gani, unapoyapenda na kuyafurahia hayo maisha, that is the sign that God is going with you. That is the sign that God is the driver of your life. Nataka nikwambie, let God drive your life and you gonna reap favor. Hallelujah. Wakati Mungu anakuongoza katika ile safari ambayo unaenda, utafika salama na utakuwa na upendo na furaha na amani. Hautapigwa na mawe na mikono ya wanadamu. Hallelujah. As I continue, I want to tell you one thing. Verse number 8. The Spirit gives one person a message full of wisdom. Now we are going inside to know each and every gift of Holy Spirit. One person in church can be given a word of wisdom. He don't know how to preach. He don't know how to perform miracle. He don't know how to Hiyo ni kibali tena tumepewa. Lakini utaona mtu amejiweka yeye ana neno la maarifa, yeye anataka ubiri, yeye anataka fedha. Hapana. Roho Bwana Biblia inasema kwamba one person can be given a word of wisdom. In my church I can have even 10 people having word of wisdom. And I know that they cannot preach because God is going to give us a preacher. God is going to give us those who have power to heal people. Hallelujah. When the another person, the same Spirit gives a message full of knowledge. Na kuna mwingine atapata the same same message but with the full of knowledge. Hallelujah. Na mwingine atapewa neno la hekima. Hallelujah. Wewe utakuwa na maarifa lakini si hekima. Hallelujah. Huyo atapewa hekima. Wewe ile maarifa uko nayo ndio uende ni neno hilo la maarifa, lakini itampiga mtu limuumize moyo. Itabidi utafute sasa yule wa hekima aandamane na wewe wa neno la maarifa, ndiposa mfikishe ule ujumbe. Ndiposa Mungu akaanza kuleta wote ili tusaidiane. Wewe umepewa neno la maarifa na kuja kuniambia maarifa ambayo nimepewa na Bwana, acha kuhubiri. Bwana Yesu apewe. According with I myself, just because I'm a preacher, I will not accept with your word of wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Itabidi ukuje na mtu the full of message, iko na knowledge ambayo ile knowledge inakaa ni ya hekima fulani. Atakaponiambia ile hekima na maarifa ambayo mmepewa, naweza nikakubaliana na nyinyi. Hao ni watu wawili wanaungana kwa sababu ya kuleta moyo uliopotea ukae sawa. Hallelujah. And as we continue from verse number 9, one and the same Spirit give faith to the person. The same same Spirit give faith to a person. Kuna yule atakayesimama on this earth and they will tell us that niko na imani ya kwamba hili kanisa linaenda kupanuka. I have faith that a dead person is going to be fulfilled. Hallelujah. I have faith that jambo linaenda kutimia. Sio wote watakuwa na imani kanisani. Hata mgonjwa anapoenda kuombewa, anapokuwa na imani ndio atapona. Asipokuwa na imani hapo inakuwa kazi ni ngumu. Hallelujah. Biblia inasema kwamba kuna yule kanisani katika mkutano kama huu na mkutano kama huu ambao tunahudhuria wakati wa sasa na watu tofauti tofauti ulimwenguni kote. Maanake YouTube tuko live, hallelujah. Na kanisani pia tuko live, mnaniona. Bwana Yesu apewe sifa. Na wanaonifuatilia Facebook pia wako live, wanaona. Jina la Bwana lipewe sifa. And I'm Apostle Kevin Otwona. As you continue to watch my video, make sure you subscribe. Hallelujah. Bora utake na wengine waone. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nikwambie katika huu mkutano, wale ambao wanaona, hekima atapewa mmoja, maarifa atapewa mmoja, na imani tena atapewa mmoja, sio wote. Hallelujah. While the another person, he gives the power to heal. Sio wote mtakuwa na uwezo wa kuponya. We have chosen people that will be given power to heal. Kuna wale ambao watapewa neema na nguvu isiyokuwa ya kawaida ya uponyaji, ya kuponya watu. Anawekea ugonjwa mikono, anaponya. As from the book of Mark 16 verse 18 says that they will lay their hand to sick people and they will get healed. Hallelujah. Tutawekea na wagonjwa mikono nao watapona. And even if they pick a deadly things like poison, they will not harm them. Hallelujah. Because they have power to heal. Nguvu ya uponyaji. Sasa nasema kwamba mmoja atapewa nguvu ya uponyaji. Na ndio sasa naanza kujua kwenye milango huko wapi. Lakini kuna yule anataka kuwe ni imani, anataka kuwe na neno la maarifa, akuwe na neno la hekima, akuwe na nguvu ya uponyaji. My friend, pana watu endi hivyo. Verse number 10. The Spirit gives one person to the power to work miracle. Na tena kuna yule ambaye atapewa nguvu ya kufanya miujiza. Kuna atakayepewa nguvu ya kufanya miujiza. Bwana Yesu apewe sifa. And apart from that, to another the gift speaking God's message.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna yule ambaye atapewa uwezo wa kuongea habari ya Mungu, like to speak in spiritual tongues, the message of God. Yaani wakati anasema kwenye mkutano, anawaambia mambo ya ufalme wa mbinguni kana kwamba alikuwa amekaa kule mbinguni, kwa sababu ametumwa na amejazwa na malaika wa Bwana, ndio kwa sababu ya kuwaletea ujumbe. Yeye hataongea habari za mzee wa mtaa, yeye hataongea habari kuhusiana na watu wa kuuza njugu, hataongelea habari kuhusiana na habari za masoko, but the power and the man that he has is the power from God and the message from God. Yeye anaenda kuambia Mungu anasema hivi na hivi. Na ukiangalia sasa hivi kuna janga tena baya sana ambalo linaenda kuinuka kwa ajili ya taifa la Kenya. Watu wa Mungu, tutabidi tuliombee taifa la Kenya. Kuna na ile misukumo ambayo imesimama kwa ajili ya kupinga na makanisa. Mungu na asaidie na huduma usimame kwa amani na upendo. Haleluya. And apart from that, let me tell you, as we conclude, imesema ya kwamba the Spirit gives one person the power to work miracle, to another the spirit of speaking God's message, and to yet another the ability to tell the difference between gifts that come from the Spirit and those that do not. To one person have given the ability to speak in strange tongues, and another to give the ability to explain what is said. But it is one and the same Spirit who does all this as he wish. He give a different gift to each another. Biblia inatuambia kwamba yule anatupa na tuongee katika ndimi na anapeana ule wa kufafanua katika ndimi. Bwana Yesu apewe sifa. Anampa maarifa na yule wa kumwambia. Mungu aweza kukupa maarifa na hajakwambia unapelekea nani. Haleluya. Look yourself. Bwana Yesu apewe sifa. Call yourself a meeting. When God gives you power to heal, lazima alete na wagonjwa wa kuponya. Wakati Mungu anakupa maono, na lazima akupe na mkutano wa kutimiza ile maono. Mungu anaweza kukupa vitu na ambavyo hajakupa vitafanyika wapi. Ndio Biblia ikasema ya kwamba kuna yule ambaye amepewa na uwezo wa kupambanua hizi roho, ajue ni ipi imetoka kwa Mungu na ile ambayo haitoki kwa Mungu. Na mambo hayo yote inafanyika kutoka kwa Mungu ama kwa ile roho mmoja, ndio anajigawanya kutoka kwa hizo vitu zote, na anampea mtu kulingana na anapopenda. Baba Mwenyezi Mungu, mfalme wa amani, na nikushukuru wewe ndio mfalme wa amani, wewe ndio Mungu unayetawala. Mwenyezi Mungu aje ukaponye watu katika taifa la Kenya, ukaponye mataifa yote, ukaponye na kanisa, ponya na washirika, ponya na huduma. Simama na wachungaji ambao wameinuka, simama na wachungaji ambao wanaendelea, wape hekima na maarifa, na ukatuongoze Mwenyezi Mungu, na hata makatizo ukasimame naye. Na katika jina lako Yesu Mungu nikiamini. Wakati wa kumaliza nikielekea kukaa, takuacha na aka kaneno. Tusikubali shetani atugawe kwa lolote. Bwana Yesu apewe sifa. We should not accept Satan to come and divide us